Bakapewa ile neema bakaikatala, ikaangukia kwetu.
Amen.
Hatukuwa watu wenye kuhesabika katika dunia. Balipo tuletea ile injili tukampenda Yesu tukamwambata, akageukia kwetu. Amena.
Amen.
Yesu akageukia kwetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati sisi tulikuwa tunaenda kwa Mama Mariamu Abela, alitufunza maneno mengi sana. Mimi nilikuwa naenda kwa Mariamu niko Katolika. Hakukuwa nachagua dini. Aliniambia na ile neno niliandikaga na baka ifiko mkae. Mama, ile kanisa yako haiko kanisa yako. Utatoka ndani na utahubiri injili Kongo dunia mzima na Ulaya utaenda. Nikasema sasa mimi mtu mwenyewe nilikia kuuliza vingine. Mbona vingine ananiambia mroho? Asema mama, mbona naguno? Unasema sio nilikia kuuliza vingine. Mimi nakuambia venye Mungu anasema. Nani biashara uko nafanya punde kidogo vitatoweka. Utamtumikia Mungu. Amena.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mama Mariamu alimtumika Mungu na kila kitu utaenda pale na majina yenu yote alishajua. Kila kitu alishajua. Hapana bale bafrapere benye bako huku banakuwa na bafrape Mungu alisema mbo kisha hii hitaji yako utaleta franga kadhaa njoo nikuombee ile hitaji yako iko ngumu wewe. Hapo kwenye mnaona wanaandika Biblia sema tutalipa franga kwa kuombewa. Kuko fasi wanaandika.
Hapana.
Amen.
Amen.
Utaombea mtu, utamwombea bure, hata kulipata hela moja. Ule mtu yeye peke akiona kweli huyu mtumishi wa Mungu alifanya kazi naye na alijitoa, alipoteza energy yake.
So kweli.
Huyu mtumishi ni lazima na yeye nifanye nini? Nende kumhurumia. Amena.
Amen.
Wale peke kwa hiari. Amen. Sikia nikwambie, niliombea mtu Amerika wa corona. Niko tu kunyumba, nilikuwa na deni ya mtu wa kumagaze ya video ya mafuta, zile pesa sijazilipa. Ule mtu yuko pale ananiambia, mama, sitatoka kama haujanipatia zile pesa. Kesho ndio nitaenda kurangua. Namwambia baba, chunga, watanitumia pesa. Watakutumia pesa na mimi niko hapa sitatoka. Naingia niko na parcele kabambi, naingia mshamba naanza kutosha vitole, nilete watoto bapike. Nasikia telefoni. Naangalia telefoni, maneno ya mbali. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo na mpango ya shetani. Nikakamata telefoni. Halo? Mama, nisaidie, nisaidie, nikusaidie nini? Wewe ni nani kwanza nikusaidie nini? Mama, usiogope. Kama uko na WhatsApp nifungulie telefoni. Mke wangu anagonjwa tabani, mtu ananipatia namba sasa nikuite. Sawa. Nikafungua. Akaniita pele video. Mwanamke analala kiapata hivi. Makamasi na iko nachangana na nani na machozi. Iko natetemeka. Iko nalia. Mama nisaidie. Watu wanaisha hapa, wanaisha hapa mwa quartier yangu. Na mke wangu mimi naona karibu atakufa tu. Nikamwambia sawa. Basi baba tuombe. Imani yako inamponya mke wako. Maana una imani ya kujua kwamba nikimwombea atapona. Imani yako inamponya. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Sauti kanaambia umwambie asikunywe dawa, asiende kwa hospitali, kisha saini atapokea muujiza. Nikamwambia sema, ye mama huko ni Bulaya. Kama siende kwa hospitali watanifunga. Nikamwambia baba ulinitia nini? Ulinitia nini? Ase mama thamani 10 basi nizime telefone na make leo siende kazi, nizime tu telefone. Akasema telefone. Na mimi nikawakia tu pale baba alisema hataenda. Ule baba nakatala hata anasema niko naambia Yesu wetu. Naingia mnyumba sasa kuomba zinaendelea na mimi baba mimi naenda kuomba. Usiseme sema na kukimbia. Mimi kawaida yangu ninaombaga Mungu. Sawa mama. Ingia lakini mimi sitaenda bila zile pesa. Naingia mnyumba naomba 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 naomba. Na mara kuomba nasikia telefoni. Anaambia usifunge WhatsApp mama. Nikaiacha wazi na nasikia telefoni. Mama, nakutumia mkate. Mkate gani baba? Mkate gani unanitumia sasa hii? Kuangalia bibi yake anakuwa anaruka. Kile kimama kile kilikuwa mgonjwa. Aseme, mama, Kongo kuko Mungu. Watu Kongo kukingali Mungu. Mimi napona.
Amen.
Hapa majirani yangu anakufa karibu hata 30. Basha kufa wote bako makaburi. Amen.
Amena.
Amina.
Akatuma $500. Eske nilimwomba? Nilimlomba hapo.
Hapana.
Akatuma $500. Sasa Mungu wangu miracle gani? Ule baba yuko pale pale.
Amen.
Amen.
Mungu anakuwa na muujiza wa titani. Nikamwambia yule baba, baba, watoto bashanitumia franga. Nitasema tena ule mtu ananitumia. Watoto bashanitumia franga, franga njoo hizi. Wende kunyuma na tenda kuziletile nikupatie. Tenda kunani Western Union nende kukamata takupa za kwako. Mama, vraiment usinikosee baba. Si pesa hizo ulishaziona. Takosea tena je? Tunaenda na kijana na bebe $500. Napita na mlipa na hemea saa mwizi. Napatia Mungu $50 yake, sema baba sitaiba. $50 yako hii baba. Sikujua kwenye zilitoka zako hizi. Nisikule zangu na zako. Nitakuwa nimekukosea baba. Amen.
Amen.
Hapa mimi nakuya ninaambia yuko anajiprepare kunitumia gari ya kwa ananipeleka mwinjili. Amen.
Amen.
Iko ananitumia gari yangu ya kwa ananipeleka mwinjili. Namwambia sawa, Mungu akubariki. Lakini mimi sikukulomba. Hapana, au kunilomba. Juu nikihesabia watu walishakufa mwai mwingine, naona ni Mungu kusema haiko mie, ni Mungu. Aseme ndio pamoja na wewe kuwa mtulivu wa Mungu, kuacha dhambi, ndio maana Mungu alikusikia.
Hallelujah.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumuogope Mungu bati. Hapana kukua mdunia unapita unasema dunia inakuwa yako. Hapana, muogope Mungu. Mwenye atangamiza nafsi yako mara moja. Ogopa Mungu. Hapana kuendelea mtu kuwa mtu wa kujibaba. Mauchumi yanakuya, mauchumi yanakuya, mauchumi yanakuya, lakini hausikiagi. Amen.
Amen.
Mimi nataka utoke mahali ulipo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akaita mtu wa pili. Bale batu wenye bako banakuya, lulimi luko lurefu kufika hapa. Unaona? Ule lulimi ni lurefu sana. Luko lurefu kufika hapa. Juu ya mateso, hakuna mwenye yuko na lulimi mkinywa. Iko anasema kwa sababu ni nguvu za Mungu ndio maana unasikia mwenye yuko anasema. Lulimi luko hapa. Umoja akaanza kulia sana, niliona ananijua. Akalia akalia, machozi katoka, akapandisha ulimi akalambula. Nikamwambia sasa, mbona unalambula machozi? Sisi ndio chakula yetu hapa kule hivi. Huyu mfalme mwenye tulienda kuchagula anatutesa sana. Chibaloza aliniambiaga hivi, mbatu walikuwa napigiwa yeye na pasteri umoja mwenye alifichikaga dhambi. Amen. Anagonjwa tabani, pastere mchungaji anaenda kumuoji. Akasema hivi, sasa niliona mkanisa mimi ndio nilikuwa natabiri. Na nilikuwa natabiri kweli roho wa Mungu. Roho wa Mungu kabisa, hakukuwa sema ya bongo wa Mungu. Na mchungaji akipata shida magonjwa, mimi ndio nitamuombea na ile magonjwa inaisha wala shida inaisha. Sasa wakati alikuwa kuniswali, nilikuwa na dhambi ilikuwa inanifunga ya uzinifu. Nikaona nikamwambia mchungaji kama nilikuwa ninazini, mchungaji atanikamata je? Nikafichika ile dhambi. Malaika akamwambia kiwelewele. Mchungaji naye yuko na udhaifu wake. Naye akikufa bila kutengeneza hata niona. Amen. Juu unasikia sasa ni mchungaji akikufa bila kutengeneza atamuona Mungu? Hapana, hata muona Mungu. Inabidi useme ndani ya kinywa chako, ni pale utamwona Mungu. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akasema si bauli na udada bana tupigaga sana. Unajua Mungu anaweza kukupatia karama. Hata kutusha mkofizio leo. Mungu anaweza kukupatia karama. Unaanguka. Ile karama hata kunyang'anya. Hata kunyang'anya utabakia tu nayo. Unakuwa unatumika mtu anasema ule fulani kama yasema kama atabiri mkanisa ule kumbe ile mtu ashakaanguka. Mungu anamwachia tu kwa sababu anamwachia karama, lakini atakuwa kilalo.
Zamani sana.
Amen.
Amen.
Watu wengi ni vilalo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akaita mtu wa pili, wale watu wenye walichubula mwili pale njo kwenye waliniuia. Sasa walisikia nasema hivi na walikuwa mle mkanisa bashaka haribika masura, nasema tutakuonesha leo. Leo uko na tosha siri zetu nje tutakuonesha. Amen.
Amen.
Asa wale watu walichubula mwili duniani wakiwa kanisani walikuya wengi, lakini wale wakujipamba njoo wengi zaidi. Amen.
Amen.
Na wanaume walikuwa ndani. Mie nikafata huyu mwanaume nikamwambia baba, na wewe ulikuwa unajichubula mwili na uko mwanaume atakuwa kilema, atakuwa mbaya wa yeye, atapata tu mwanamke.
Amina.
Ulikuwa unajichubula juu ya nini? Malaika akaniambia sasa wale ni wavantilie kanisani. Sasa wale ni wavantilie kanisani. Amen.
Amina.
Batu sasa bashaka fanana je bale. Nikawaza kama nile mama kako ya mpori.
Nikaogopa malaika yuko ananibana mkono, nikasema hapana, hapa liko watu. Ni watu kuya, ni watu hapa. Ni wale walimwasi Mungu kuya. Banafanana mubaya. Nikasema Bwana Yesu, hapana. Nikasema kikombe ukitupilie mbali na maisha yangu. Amena.
Amina.
Petro wa kwanza 1.
Kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Amen.
Amen.
Ndiyo, Mungu anapenda tu watakatifu kama alivyo mtakatifu. Amen.
Amen.
Anakuumba kwa mfano wake, unaweza mkorije. Asa hivi Mungu aliniumba kuniumba mzuri. Acha nishichubule, nishipagane, nikue mzuri, nikue malkia, sijue nikue nani. Mungu anakasirika.
Weka zungu.
Aseme tukue watakatifu kama alivyo mtakatifu. Amena. Maana Mungu mtakatifu ni mtakatifu kabisa. Na sisi tuwe watakatifu kama yeye. Maana alituumba kwa mfano wake. Ase ninamuumba mtu kwa mfano wangu. Na kila siku akishuta anasema, ninajuta kwa sababu ya nini nilimuumba mwanadamu kwa mfano wangu. Amen. Ninajuta sana kwa nini nilimuumba mwanadamu kwa mfano wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Bandugu, tuwe watakatifu kama Mungu, mtoke mahali mlipo. Mimi najua shetani ashakuwateka mateka, lakini mimi najua sitatoka humu bila kupata hata wawili watatu wenyewe watakuwa kabisa mbele ya Mungu sambamba, na mbingu zinaniandikia, mwanangu ulifanya kazi kwa ile kanisa ya Skote nilipata watatu.
Haleluya. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Yeremia 4:4. Mstari moja tu.
Yeremia sura ya 4 mstari wa 4, maneno matakatifu yanasema, jitairini kwa Bwana mukaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa
Ndiyo.
Wa Yerusalemu
Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
kawaka juu.
Amen.
Amina.
Bwana anasema mtoe dhambi zenu zote zenye mko nazo ndani ya roho, dhambi zenye mko na chafula mwili wenu, dhambi zenye mko na mkasirikisha. Kila siku akiangalia ulimwengu, anaangalia Sodoma aliharibisha juu ya nini, Gomora aliharibisha juu ya nini, anaangalia sasa jinsi tulivyo leo. Nililapa kwa sababu nasema siwezi kuangamiza mwanadamu tena kwa moto wala kwa maji, maana niliona kwamba niliharibisha, lakini sasa mbona mwanadamu anakuwa zaidi? Amen. Aseme muangalie hasira yake isiwake, isiwake, asilunguze ulimwengu mzima kwa sababu ya hasira yake. Maana dakika haiwezi kuenea ulimwengu yote, Ulaya yote, ulimwengu kisi unajua ulimwengu, dakika haiwezi kuenea kama haya ilunguza, na sisi wote tunateketea. Maana Yesu alituumba na anajua methode gani anaweza kufanya. Yeye ndio anajua atafanya je kusudi sisi wote tuangamize, anajua. Wakati nani Mlongo aliala, nilikuwa niko mwinjili. Banasema gharika, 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 mnaijua mwe. Mko mnasema gharika mnaijua. Amen. Bale watu wamliona bamingi biko na kufa mule, balikuwa bitwamba. Bale watu benye balishawa bana bachunga, bakwenda bachuruzia, bakwenda kubalimia, njo balikuwa bamingi. Bale watu benye mliona njo balikuwa bamingi. 2018 Mungu ananiambia niende nalalamika. Niambia watu waachilie watu. Nikamwambia baba mimi nishakuwa mwinjilisti. Tena nenda nalalamika, sema ndio. Kwa sababu makanisa zote hautafika, Mkatoliki hautafika, wende unalalamika. Nitokea Kavimvira, niko nalalamika mpaka Kalamabenge. Bwana anasema mtoe watu mu manyumba. Watu wenye mnaua, mshabatia manyumba, biko na balimia, wengine mnafanya mabibi yenu, wengine mko na bachuruzia.
Sinda ishi bamungasha bamuchupa ndani ngameze nere
Bwana anasema mwachilie. Huko jambo atafanya kwa ajili ya mji wa Uvira, mtatia mikono kukichwa.
Takatayarisha.
Bakakuwa na aka kanamuki na mndeni kenda wazimu akaka kanasema nini? Kaka kanasema nikamaliza yangu nikajikalia. Wakati ikia kukusara siko yangu. Amen. Na hivi ilibashusha chini. Watu wa Uvira. Ulikuwa tajiri kwa dakika moja wanakufanya maskini. Ndio vile walifanya. Amen. Kiburi. Kiburi. Mungu anakushusha kwa dakika moja. Hauna la kujitetea kama Mungu anatafuta kukushusha. Amen.
Oh, data.
Tuite mtu wa tatu kisha tumalize. Tuite mtu wa tatu kisha tumalize. Mnaitika?
Malizia kwa ine.
Maze kwa ine.
Ya.
Okay.
Ngali muda.
Akaita mtu wa tatu. Wamama wenyewe walifunga uzazi, Na wenyewe walitoa mamimba mabinti. Amen.
Amen.
Furaha iko. Nilikutana South Africa, njoo wimbo kufunga uzazi. Huko tu mikutano unazala. Unaita mganga nitie ya miaka 3. Si ndio?
Ruma sana.
Aliniambia hivi. Nataka niwaambie, sitaki kwenda na deni yenu. Aliniambia hapa kwenye kila ninafika. Ha? Alafu naenda kuzala. Ndio nasema bakutie ile shindano yenu. Mungu anasema atakupa kanseri. Yes. Alinituma sitakuwa na deni. Atakutia kanseri yenyewe
Infinite.
hautaponaka. Utampiganisha. Tuangalie kama kuweka depo ama kutoa mimba ni mzuri. Tuangalie. Na badoktari nilibaona kule bale banatoshaka mamimba nilibaona kule. Banateseka. Unajua tuko na badoktari, niko badoktari bawili. Lakini batoto tulibachia mu masomo ya mubaya. Mebo peke njo walichagula. Juu akiona tu mtu anakuya, njoo vile mimi nakuya, unitoshe mimba. Na njoo wazani hapa banasema unasikia unapana na mibali. Daktari anakuya aseme njoo vile na kia kuambia juu ya kupanga buzazi. Ba mama msizale watoto bengi mjinga. Unapana mibali basi yako vile vitu. Mungu atakuua. Amen. Tusome Zaburi 127 mstari wa 3. Mwingine atatayarisha Mwanzo 1:28. Zaburi 7:7. Najua kusoma lakini kusudi tugomboe muda.
Zaburi 7:3 inasema,
7:7.
7:3 inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Amina.
Amen.
Mtoto ni urithi wa Mungu.
Hadi bakizidi utatayarisha mwingine unatayarishia.
Na ni zawadi Mungu anakuzawadia. Anakupa zawadi, Mungu anakupa zawadi.
Nanga wataya.
Baba, tuseme Mwanzo 1:28.
Ibiruliesa, ibiruliesa.
Twende.
Lumumba Evangelist.
Mwanzo 1:28 inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ujue andika tabasoma.
Amen.
Amena.
Aseme zaeni muongezeke, mjaze ulimwengu.
Amina.
Samaki zote zetu, ng'ombe zetu, mbuzi zetu, ndege zetu, shamba, mashamba yote ni yetu. Mwanadamu ni nini? Nini nakusumbua na katano unafunga mzazi usizale? Amen. Nini nakusumbua unafunga mzazi usizale?
27.
Okay, mimi najua mshakuwa na mavila kule kwetu.
Hakuna.
Mshakuwa nazo. Basi mko nafunga mzazi watoto wenyewe watamaza franga.
Amina.
Si mshakuwa na mavila kule kwetu.
Nani sasa?
Mimi nizala 14.
Amen.
Mungu akabeba mbili akaniachia 10. Nakutana mtoto wangu wa mwisho hapa. Iko hapa South Africa.
Lady Smith.
Anaenda kuzala, bwanake anasema mumtie shindano ya miaka 3. Mimi nalala usingizi, Mungu akaniambia sema mwanadamu, angalia venye mtoto wako anafanya. Naona bana nionyesha mkono mko shindano. Na baada asubuhi mlifanya nini? Bwana akasema mama, kuna vitu tulifanya pale. Mimi bana nionyesha mkono ya bibi yako mko shindano, mlifanya nini? Asa ndio mama, unajua South Africa sema baba, unisamehe sana tafadhali. Nikasema lady please uende kutosha shindano. Ndio mama, ndio mama. Hakuitosha, nikutana mtoto ashagonda, alishakuwa kapata hivi. Unaona? Anagonda anakuwa kapata hivi. Hivi leo mimi natoka naambia sababu mbona uko unataka utaenda tosha shindano? Unaona hali ya mke wako ni ya mzuri? Aseme kesho tutaenda kuitoa. Amen.
Amen.
Nikamwambia bwana yake, huyu mtoto huyu bwana mtoto wako nani bibi yako na 12. Sasa ningezalaga nisiendelee kuzala. Eske huyu bibi yako ningemzalaga? Ni wa 12 ndio kifunga tumbo. Sasa yeye ningezalaga tu ule umao wa kwanza, kisha huyo angeonekanaga. Amen. Mwache kuwa wajinga, bazungu wanabadanganya sana. Bazungu biko wanabadanganya sana. Malaika kanambia, mwanadamu, Akanyosha mabao, panda. Kuko vitu vinatoka duniani. Tukaenda, akanishusha kabisa fasi ya kutosha. Asechunga hapo taona. Macho yanafunguliwa, batoto ba mingi bako na madawa mikono hivi, bako shingo tu hivi. Hivi njo bako, hivi tu njo bako. Wote shingo ziko hivi. Nikamwambia malaika, sasa hawa watoto mbona bako na vitu mu mikono? Wanafunga mikono ni jambo gani? Asema utaona tu mwanadamu, nilikuleta uone vitu vyote kusudi ujue vile tena kuambia wanadamu wenyewe wataasi njoo fasi yao ile. Amen. Punde kidogo wa mkanisa yangu anakufa. Mwanamke banamleta. Anamleta mpaka pale. Naangalia ni fulani huyu. Na nyamaza. Mtoto wale watoto anakimbia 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 anakimbia. Anampatia. Peleka mkono mama. Kisha kumpatia, naona mtoto anaenda anakimbia. Macho nafunguka. Kule mbele kwingine watoto wanafanya mavazi ya mweupe. Watoto wazuri sana wako na bakaza bienvenue, bienvenue. Nikasema sasa huyu mtoto jina yake Bienvenue. Malaika akaniambia ngoja utaona. Ngoja utaona. Alipofika pale bakupiga masifle, bakumpa mayambi, make walifanya vitu vya ajabu. Pale pale punde kidogo mtoto anashavala nguo mweupe. Baliimba namba 70. Malaika kanambia, unaona hivi wanaanza hii wimbo hapa. Hii nyumba ya wokovu ni 70, miezi 6 ilikuwa wanaimba. Amen. Nikafuata yule mama nikamwambia sasa je, huyu mtoto uliuaga mtoto wa watu se au nini? Asema hapana, nilikuwa na mimba mtoto uko na 4 mois. Nikaona anakuwa na retard ya 2 semaines. Nikaenda kwa daktari. Nitoshe mimba mtoto angali mdogo. Daktari akanitosha nayo. Eske mtoto wa inga mbili anaweza kujua mama yake bayama? Ule mtoto alijua mama yake. Malaika kanambia hata wa siku moja. Si unaweza jua sasa siku moja kwa na mimba. Ukitoa ule mtoto utamkutana kule.
Amina.
Amen, amen.
Pole sana.
Utamkutana kule.
Amen.
Pole sana.
Akanambia niambie wa binti. Wenyewe wanajua washatoa mamimba. Wataona mchungaji, wataona pastor, wanatengeneza, wanatubu, wale watoto watupe ile dawa. Baende pamoja na furaha za watoto. Amena. Maana wale watoto wanateseka, bako na zile dawa mikono tu, shingo ziko tu hivi. Banateseka habasemagi. Ule alisema sasa nenda kwenye mzaki wako. Amena. Aseme na kama ulipatiaka mtoto wa mwenzako poison, hadi uwaka mwenzako mtoto wa mwenzako na mchawi, uende kuomba msamaha kusudi ule mtoto atupele uchawi, aende mfurahi mwenzako. Amena. Ni huzuni sana. Ni huzuni sana. Tu, kama tunajua tulifanya ile zambi, utoe ya inga mbili, utoe ya mwezi, ni mtoto iko kule utamkutanaga. Tengeneza ule mtoto atoke pale mateso, aingie mfurahi ya wenzako. Mungu akusaidie ufanye hivyo. Amena.
Amen.
Akaita mtu wa nne. Wapastere wenye walihubiri na mapuissance.
Tayarishe kwesi.
Waevangeliste, waimbaji waliimba na mapuissance. Walikuwa wengi sana. Anaenda kule kwa shetani, anaomba sauti ya kuimba, sauti yake kuwe mzuri, kuwe navutia watu. Bali kuya bengi. Benye baenda kupewa pesa za kuzimu. Hapa Mungu ananiambia hapa kwa watu babiani mko naenda kukamata pesa za kuzimu. Unachukua na pana mama yako, na pana baba yako, na pana mkubwa yako upate pesa. Mungu awahurumie. Mungu awasamehe. Maana ile fasi na machunga. Usipotubu ile fasi na kungoja. Amena. Usipotubu ile fasi na kungoja. Nikauliza huyu mwinjilisti wa kwanza akasema hivi, mimi nilikuwa nikiingia kanisani tu nikifanya tu mshwari yangu hivi. Watu wote wanakuwa kwangu. Wananiamini sana, wananipenda sana bale watu wote. Amen. Aseme hata alikuwa anaweka pesa zake wapi? Hata aliweka mbanki ataenda kuzileta apatie mtumishi. Ase tulijenga manyumba, tuuza magari. Aseme mwingine akakuja, nilikuwa nikitumika mkanisa kwa ajili ya matoleo, pesa zinatoka. Si batatangana pesa zilitoka. Mimi mchungaji atanipatia zile pesa ndio nitamgabulia. Na kama nakatala sitabeba pesa yake. Amen. Lakini kwa sababu tulikuwa na zile pesa atanipa na mgabulia na gabula katikati za kanisa hizi na zangu hizi. Mungu atuhurumie sana. Mwingine akasema mie kanisa za mingi nilizira pesa, nilizira.
Basha niita nikie kuhubiri kwa peke wananiita, wananitumia transport, sasa wananipatia pesa, naona zifai mimi nazizira. Nikakumbuka kwa mwenye mchungaji wetu alifukuzaga na zile pesa wa Goma. Akasema hizi pesa ni kidogo, hapana kwa kazi nilifanya. Mchungaji alimfukuza sasa imbwa mkanisa. Toka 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 kanisa yangu. Ulikia kufanya biashara huko. Ulikia kuchuruza. Akamfukuza, kumbe njoo bale watu. Amen.
Amen.
Mungu akanituma 2020 ndio wakati ya corona mwezi wa pili. Nikamwambia Mungu, mbona utatuma bana nipige ile mashindano ya corona? Unanituma tu waye hivi niende, uende. Ilikuwa vya vuma sana. Nikaenda Arusha. Mungu akanituma Arusha. Amen.
Amen.
Kubale baimbaji. Anaambia ule tafuta wale baimbaji banaimba mzuri. Banaimba maneno ya Biblia na watu wanaokoka. Lakini kwa nini wanajipamba sana? Wende bambie nina hasira sana kwa ajili yao. Nikaenda, nafika Arusha, nasema na mimi Kiswahili changu nawasalimia vile vile. Nauliza mwenyewe nikutana, namwambia ninaweza kuona wale waimbaji wanaimba huku ni nyimbo za Mungu. Akaniambia wale wasanii, nikasema hapana, sio wasanii, waimbaji. Wanaimba nyimbo za Mungu. Ni wasanii mama. Mwako mle msalaba kwa namtengeneza nywele. Sema anaitwa nani? Aseme Bahati Lukuku. Nikaenda nikamkutana kweli ni Bahati Lukuku. Nikamwambia jambo, jambo sana. Wewe ni mama Zairwazi? Nikamwambia mimi Zairwazi tushakuwa Bakongomani. Wewe kwenda kuimba kwetu kila siku. Hauko nasikia kama ni Kongo? Niseme ndio ndio. Baba ananituma, baba yangu ulimuona wapi? Nikamwambia hakuna baba mwingine unajua tu alikuzala. Auje baba wa baba wote? Aseme najua Mungu ndio. Sasa njoo alinituma. Karibu karibu kilisema hapana, chakula ya watoto haitakula imbwa. Twende kwako kunyumba. Sasa yeye kwangu ni mbali sana. Akaomba kashambre pale, tukaingia mule, tulipoingia mule nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, nikamwambia sema mama, ase pole sana. Pole sana na safari ndefu yenye unafanya kutoka Kongo kufika hapa ni safari ndefu.
Oh Yesu data.
Ase mama, nikwambilisha ukweli. Sisi wa Tanzania tuko wasanii kama vile yule kijana aliambia. Hatuimbe kwamba twende mbinguni.
Waimbaji msikie.
Tunatafuta pesa.
Amina.
Waimbaji.
Sisi tunatafuta pesa.
Pole sana.
Akasema sasa mnakuya kwetu. Sasa mnakuya kutukamata huku. Nikimwambia leta $5,000, $10,000 ananipa, naacha. Alafu naenda kwenyu na naanza kuiba, zile pesa zitaingia ndio zinakuwa zake, zitakuwa kunikondesha. Mama basi kudanganya, sisi wote tuko wasanii. Hatuimbe kwamba twende mbingu, tunatafuta pesa. Labda neema yake atusikile neema ndio tunaweza kuingia, lakini kwa sasa tunatafuta pesa. Ule mtu utamwambia tena nini? Niko naona watu South Africa. Anduku, mtoke mahali shetani aliwaweka. Mtoke mahali shetani aliwaweka. Niko naona kabisa waimbaji wanaimba na mesha hakuna kitambala kwa kichwa. Unaona niluma ile siku kwa ile kanisa ya hapa kwenye mimi natoka. Malaika alikuwa shatumbuka aende kamata binti moja alikuwa na meshi pale, ana hata kitambala alikuwa naimba. Asende kumkamata mlonge. Akasema ye, sasa ukifanya vitu vya vile batakimbia, batakuwa naitika ujumbe. Habata nitika tena makanisa. Kumbe wacha niambie watu. Benye bataitika watatoka kwenye shetani aliwaweka.
Ndio.
Benye bataitika watabakia vile vile. Amena. Mama manake mwache kumzoea Mungu kwa sababu Mungu haziakiwi. Hapana kuingia kuibali, hapa ni mibali.
Oh, haleluya.
Hapa ni mibali. Uko kichwa wazi, mameshe zako unaanza sema kuna kwa mwenye uko na shida ya mameshe yako. Uko mwenye alizitafuta kweli.
Hakuna hata umoya masha.
Biblia inasema stiri kichwa chako. Mwanamke apashe kuingia kanisani bila kitambala. Amen. Biblia iko wazi. Usiingie kanisani bila kitambala, sitiri kichwa chako. Mama, toka mahali ulipo. Toka mahali ulipo. Ile mameshe watakuzika, batazikata wanakuzika. Tutazikutana mbele ya safari. Kama kuna masikio leo usikie. Maana kwa mimi natoka ni mbali sana.
Amen.
Mahali mimi natoka ni mbali. Unajua pesa za nimaliza kufika hapa wewe unazijua? Pesa nyingi sana, natoka mbali. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke mahali tulipo. Mimi siwezi Tu naacha watoto yangu nakuya kwa avantire, hapana. Wala msiwezi kama ikiwa kuangalia tu South Africa balijenga mabarabara mzuri ya chini na ya yulu. Haiko vile ndio vilinileta huko. Nilikuwa kukutosha mahali shetani alikuweka. Maana shetani anakudhibiti, anakubana. Usitoke hapa. Jipambe tu, jipambe. Fanya buyana bwako, fanya buyana. Tosha mimba tuswape. Babiti biko nasema kutoa mimba ni kuswape.
Huruma sana.
Pana baba yako kuzimu, pana mamako kuzimu, pana kakako. Mungu anakuona. Amen. Huyu mwaka alituma kanambia hivi, uende kwetu tafadhali unisaidie uende kwetu. Ijwi mnajua mnasikiaga Ijwi? Uende kwetu, uende kuambia wazazi wangu juu balinisikiaga pale pale Ijwi. Njoo balinizika. Njoo kwenye kaburi yangu ilikuwa kisha njoo bakakia kunikamata wakanileta hapa kwenye niko. Wale bambia ile mali yote, ile mabato yangu yote ni pesa za kuzimu. Malaika akasema sasa bafanyaye? Aende kubambia bazifanyaye batakula vya bure kwa sababu habakujua kolito batabikula. Batabikula, habatahukumiwa kwa sababu hawakwenda kuvilomba. Wewe mwenye unaenda kuvilomba ndio kuna hukumiwa navyo.
Asante sana.
Amen.
Amina.
Akanambia mama hautaenda. Batakula kwa sababu hawakuenda kuvikamata. Yeye mwenye alivikamata ndio kuna hukumiwa na anachunga parapande ile atupe mwa ule moto. Amen. Kesho mtasikia kisi ile moto uko na waka. Tusome tumalize. Mizali 15 mstari wa 3. Mwingine anakamata Mhubiri 12:13.
Mhubiri 12 13.
Mizali 15 mstari wa 3.
Tunasoma Mezali 15 mstari wa 3, maneno matakatifu yanasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema.
12 13. Tayarisha Mhubiri 12 13. 12 13 Mhubiri.
Amen.
Tamtaba.
Ndiyo, macho ya Mungu iko mahali kote. Kwa atokiingia mwise, iko Mungu.
Andika na andika
Atokinde Mtanganyika, Mungu iko pale. Kule kuzimu, wakati tulifika pale kule kumangoja jehanamu, shetani alikimbia. Akaambia hivi, ye ule Yesu yenu anakuya. Yo ule Yesu yenu anakuya. Malaika akasema hivi, yo. Alimwambia Yesu wangu anakuya. Mbona kwenye huko mimi namuona? Aliwadanganya hapa ni kwake, hakuna kwenye aliumba, yote ni ya Mungu.
12
Hakuna vyenye shetani aliumba. Na aliumba kama weye.
13.
Ni Mungu ndiye alimuumba kwa mfano wake akamwasi. Hakuna chake kenye nake hapa duniani. Amen. Sasa sofu vile vitu vya alienda kufonde, anakamata mameshe, anakamata maplante, mabiju, mashenete, mafondete, marouge baiser, anatengeneza kusudi ateke watu wengi.
Oh data.
Amena. Kusudi ateke watu wengi. Kuko mama moja Amerika, nilikutumiaga ile video.
Ndio.
Ule mama iko Amerika, alikutana na Yesu, iko anabionesha. Na mimi nilikuwa najipamba. Watoto wa Mungu sitakosa kuwaambia, nitawaambia ukweli. Angalia plante zilikuwa nazo za kila modele, mko na kia mkanisa, mnafanya makokinase, huyu anavala ya bleu, huyu anavala ya jaune. Watoto wa Mungu muangalie. Nilikuwa nasuka, nilikuwa nafana na mimi pantalo. Muangalie, muangalie mapicha zangu. Lakini nilipokutana na Yesu ananiambia kwamba hivi vitu siwezi kuingia katika mbingu. Niko Amerika na waambia niko Amerika. Amerika ndio kwa mabaya yote, lakini nilikutana na Yesu alinikataza nisiongeze hivi vitu.
Maliro. Maliro.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Tusome, tusome, tusome. Mhubiri 12:13.
Soma.
Mhubiri 12:13, maneno matakatifu yanasema,
Hii vesi ya mwisho, mstari wa mwisho.
hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Amen.
Hii maneno yote ni ya Solomon. Si ndio mwenye alikuwa na wanamke 1000?
Ndio.
Yeye mwenye anaandika haya maneno. Aseme anagundua neno moja ni kumcha Mungu na kushika amri zake 10. Batenda zambi hao. Mbona Solomon alioa banamke 1000? Alishuta. Alilia kila siku. Yo, badala ya kuteseka, natoa jasho natumika, jasho zinatoka nateseka sana. Yo Mungu nakia kugundua kumbe mwili ni udongo na itakufa. Nilifanya nini? Vanite de vanite. Kumbe vyote ni ubadili mtupu. Baba, nisamee. Alishuta.
Alijuta. Amen. Alijuta kila siku alijuta. Aseme neno moja anagundua ni kumcha Mungu na kuheshimia amri zake 10. Mungu awabariki, mheshimie amri 10 za Mungu. Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Furaha iko. Tunamaliza kwa sababu ni jioni, kesho tena tunatumika mpaka mtu wa ngapi? Hapa tunatumika mpaka mtu wa nne. Tunatumika mpaka mtu wa mna. Kama watu habakukuya, kama dimanche nikaona watu banakuwa zaidi ya wale walikuwa, taanza kwa mtu wa kwanza na hautatoka kabla sijamaliza, kwa sababu malaika anakuwa pale kumlango. Amen.
Amen.
Njoo vile vilinileta. Pengine wale wenye habakuya njoo wenye Mungu alinituma heko. Chama kikia ile siku itabidi nitumike nianze kwa kwanza mpaka kwa mwisho.
Ndiyo. Ndio, ndiyo kazi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ninaweza kuomba kwanza kanisa yote tusimame iombe msamaha, akisha wagonjwa watasimama wanaombewa. Dimanche tutafanya.